Usiachwe nyuma. Kumbuka nyote mwakaribishwa kufaidika na mengi kutoka kwake Mufti Ismail Menk.
The radio station, that is Iqra radio station, amazing work. May Allah take them all from strength to strength and continue to use all of us to do good work. So while we are congratulating each other with Eid-ul-Fitr, bi'idhnihi ta'ala, Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar. Leo ni siku adhimu, siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya watu kujumuikiana, siku ambao tutegemea ibada zetu zilizopita za Ramadhani, saumu yetu, swala yetu na zakatul fitr tumotoa, inshallah Mungu atutakabalie, na ile Qur'ani tuliosoma kama ndio tunavyojua ilikuwa ni mwezi wa Qur'ani. Kubwa la zaidi la leo, furaha kubwa zaidi ni kwamba sisi kama Wakenya wote tumejumuika leo kuswali Idi sote kwa pamoja. Hii ni jambo kubwa na jambo zuri, na tusisahau kwamba leo ni siku ya furaha, siku tusende tukamwasi Mungu, bali siku ni ya kujumuikana na familia, kufurahi pamoja. Lakini tukumbuke hadithi ya Mwenyezi Mungu inaposema, man asani fi yaumul Eid kama asani fi yaumul hisab, yule atakaoniasi mimi kwa siku hii ya Idi ni kama mtu kuniasi mimi siku ya yaumul hisab. Hii ni jambo zito, jambo kubwa, lazima tulizingatie. Si kwamba tumefanya ibada mwezi mzima, sasa leo ndo tutakafanya maasi yote kuyarejelea kwa sababu mwezi mzima tumeyakosa. Tuchungeni kwa hilo na tuwe pamoja, tufurahi zaidi na tuamini kwamba Mungu hayuko Ramadhani peke yake. Wa hadha, Eid Mubarak, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu popote mlipo, shukran sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salmin, na leo ndio ile siku ambayo ni sikukuu ya Idi. Kila mmoja aliyoko nyumbani, walioko mashughulini, tunasema shukran sana. Sina mengi ya kuongea kwa sababu leo ndio siku ile kubwa kabisa ambayo tumefurahi zaidi. Tunatakia wale Waislamu wote ambao wako na kile kidogo angalacho wanaweza kushare na wale ambao hawana kabisa. Huu ni wakati wa kupendana, wakati wa kusameheana, wakati wa kufanya mambo mengi zaidi ambao Mwenyezi Mungu anaweza kuyakubali. Kwa hivyo kama uko nyumbani saa hizi unategea hapo, hii ni IQRAFM 95.0. Mimi kama Daktari Fahamu nawatakia Eid Mubarak. Lakini kwa sasa kwa sababu ya dada zetu wako hapa, tungeomba wasalimie ndugu, rafiki na jamaa walioko Mombasa, walioko Kisumu, walioko Garissa. Dada zangu naomba mwasalimie popote pale katika nchi ya Kenya. Dadangu unaitwa nani?
Eid Mubarak.
Ehe, Eid Mubarak.
This is our first Eid in Kenya.
Aha.
We are from Sudan and this is my sister Shah.
Ah, okay.
So this is the first Eid we attend abroad Sudan.
So it's your first time.
Yes.
Okay.
First time to attend Eid outside and it's first time in Kenya. So we are so glad to see all Muslims here in this mosque. And we hope peace for our country for this year, for all Sudanese inside Sudan and outside Sudan.
Okay. Sudan, okay. Do you have any friends in Mombasa, maybe?
We haven't been in Mombasa, but we would like to visit.
Say it's Mombasa, Eid Mubarak, Meru Eid Mubarak. At least you can.
Eid Mubarak for all the Kenya, Mombasa, Nairobi, Kisumu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you very much. What's your name again?
My name is Shaima and this is my sister Shahd.
Okay, Shaima.
Yes.
Welcome Kenya.
Thank you.
Welcome Kenya. Thank you very much.
Thank you.
Okay. Okay, thank you.
Eid Mubarak.
Sudan wamekuja Kenya kuswali hapa Idi. Imagine all the way from Sudan up to Al Huda Mosque in South B. Hiyo ni sawa kabisa, ndio. Thank you very
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Rahma. I wish you Eid Mubarak to all my brothers and sisters in Islam. I love you so much. Eid Mubarak.
Kwa majina kamili alafu wapatie watu nasaha.
Jina langu ni Barlin Abdi. Natuma salamu kwa mamangu aliye Umra na madada zangu na nawatakia Eid Fanaka.
Idi fanaka.
Yes.
Shukran sana. Na kule una majirani Mombasa au kule wanakusikia?
Mombasa sina, wananisikia wote na wasalamu na Waislamu wote walio nchi nzima.
Yeah. Naam. Shukran sana dada yetu amesalimia, amesema kila mtu ameweza kumpatia salamu kwa salimia tu sema habari.
Haya mambo sasa ni mjamaa na wish Eid Mubarak from my side.
Naam, uko na ndugu Mombasa wasalimie tu waambie.
Naam. Niko na ndugu Mombasa, makaka zangu zote, mandugu zangu zote wenye wako Mombasani. Haya, Eid Mubarak.
Wanaitwa kina nani? Kina nani majina? Bro, salimia kidogo.
Hey, assalamu alaikum. My name is Abdullahi. I'm from South C, Nairobi. Yeah, today I was joining the Eid of Masjid al-Huda in South C. Yeah, tumefurahia sana.
Naam.
Yeah, leo ni Eid yetu.
Naam.
Mashallah.
Ujumbe gani uko nao haswa kwa wale ambao kwa sasa Kuna wale ambao hawajiwezi kabisa, lakini pia nao wanajitahidi.
Nawaambia. Kama watu wa Palestine tuseme.
Ndio.
Ndugu wetu.
Ndio.
Tunaombea Mungu inshallah kuwe kheri wao inshallah. Yeah.
Shukran sana ndugu yangu, ameweza kutoa pia, amesema tuweze kuwaswalia na pia kuombea sana ndugu zetu kule Palestine. Kama unavyojua Gaza kule si kwema sana, lakini kwa sababu sote ni Waislamu tuweze kuweka dua zetu. Dadangu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Naomba usalimie ndugu, rafiki na jamaa. Hii ni Iqra FM, tuko live popote pale, kama yuko Mombasa, yuko Meru, yuko wapi, salimia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All Muslim around the world, I wish you Eid Mubarak. Ningependa nisalimie wenzangu wenye wako Mombasa, mabeshte wangu, mafamilia wote, na wanawatajia kila la heri inshallah. May God bless you.
Shukran sana dadangu, pia ameweza kutoa ujumbe wake vile vile. Mambo ni mengi na muda mchache, kama unavyojua saizi tuko live. Dadangu Sofia, najua uko on air saizi hapo, mambo ni magumu, lakini usio na wasiwasi, zidi kuwa hapo on air, tukiendelea kutafutia wageni hapa na pale waliokuja kuswali, na vile vile pia wako na saa fulani ya kuweza kusalimia ndugu, rafiki na majamaa. Tegea hapo hapo, usiende mbali.
Okay, Assalamu alaikum, Eid Mubarak. I'm Leila from South B, I'm Masjid Aluda. Nikisalimia wote wale wako Kitengela, Shamim, Sumia, nikisalimia Aisha, Mama Fardosa, wote assalamu alaikum, Eid Mubarak.
Ujumbe wako?
Nawaambia tubaki kwa sala, tubaki kuomba Mwenyezi Mungu, si kwa kuwa Ramadhani imeisha ndio tuache swala zetu. Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu na tutapata heri na baraka kutoka kwake inshallah.
Wow, very good. Na huyu naye salimia nani? Salamu alaikum. Haya, wasalimia nani? Yuko wapi? Asante. We, leo hapa tunasema salamu kwenda mbele, hakuna kubahatisha. Leo salamu kwenda mbele, hakuna kubahatisha hata kidogo. Lakini kwa sababu Waswahili kwambia salamu ni lazima, pia kazi ni lazima.
Okay.
Tuko na Idi saa hii.
Naam.
Tunafurahia.
Naam.
Mashallah.
Very good. Unasalimia nani? Mami, dadi, auntie wa wote.
Nasalimia mamangu, Babangu ashakufa kitambo.
Oh, pole sana.
Nasalimia mama basi.
Na Mombasa una watu wawili watatu Mombasa angalau?
Oh, tuko na kazi na huko.
Nani? Wanakusikia saa hizi, wanakusikiza Iqra FM.
Sasa tunasalimia hawa tu.
Okay, very good. Shukran sana bro. Shukran sana. Nakutakia Idi njema vile vile.
Na yeye hapa mwenzake.
Na wewe ndugu yangu salimia nani?
Unajulikana kama nani?
Kadar.
Unajulikana kama nani? Ungependa kumsalimia nani siku ya leo?
Mimi naitwa Kadar na salamia mamangu na babangu pia na Waislamu wote.
Naam.
Unajua usiposema mama yako anaitwa nani, hatajua ni yeye unamtumia salamu.
Mamangu anaitwa Zainab.
Naam.
Zainab.
Akiwa wapi?
Babangu ako South Africa sasa hivi.
Okay.
Na pia buda ako huko.
Naam. Okay.
Ungependa kuambia nini Waislamu siku ya leo?
Siku ya leo Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Yeah, Eid Mubarak, Eid Mubarak Waislamu wote.
Shukran sana bro, shukran sana.
Waislamu wote kote duniani wameweza kuswali pamoja.
Siku ya leo imekuwa ni siku moja nzuri tena ya furaha zaidi, na sikutarajia kuona kwamba leo msikiti watu wameswali mpaka nje huko. Unaona idadi ya watu imekuwa kubwa, msikiti umejaa pomoni. Hiyo inaashiria kwamba watu wamepokea kwa uzuri zaidi na kwa furaha sana. Ile jambo ambalo ningependa kuongea kwa ndugu zangu Waislamu ni kwamba tuendelee na moyo huu. Isiwe sasa kwa sababu Ramadhani imeisha sasa msikiti ni safu moja pekee. Haiwezi kuwa namna hiyo.
Kabisa.
Msikiti uko pale pale, maimamu tuko nao pale pale. Kwa hivyo ni jukumu letu la kwamba tukitoka hapa saa hizi tukienda manyumbani, pia swala ile ya saa 7 ikifika pia tuweze kukutana hapa msikitini. Hiyo ndio jambo la muhimu. Na pia bila kusahau, kwa mtu yoyote yule ambaye ana uwezo kupita kiasi ama uwezo wa kadri, basi asaidie ambaye hana. Unaona? Hiyo ndio jambo la muhimu zaidi. Tuweke dua mbele. Ndugu zetu kule Gaza wanapata tabu sana. Palestina wanaumia sana. Dua tuziweke kwa wingi. Hatuwezi kufika pale, lakini dua yetu Mwenyezi Mungu anaisikia na anaifikisha pale.
Kabisa.
Kwa hivyo kila anayetoa dua basi hakikisha kwamba haiendi patupu. Naam, naona kuna baadhi ya ndugu zetu wengine hapa vile vile pia ningependa kusalimia.
Kwanza usifanye assumption kama tulivyosema hapo jana. Karibisha watu, karibisha watu majirani zako. Mnapata kujuana siku ya leo, mnaweza kujumuika pamoja kusherehekea, ndio purpose ya Eid.
Naam.
Bila shaka popote pale mlipo, sisi tunawatakia Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak min al-Eidin, popote pale mlipo. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, lakini siko peke yangu, niko na Fahamu Kazungu.
Yes.
Bado katika pita pita
Tuko mbio mbio, tuko mbio mbio, tuko mbio mbio. Hii yote ni ishara ya kwamba
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Haye.
Ciid mubaarak dhammaan kulli muslimiinta, gaar ahaan reer Soomaaliyeed baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay insha Allah haddii bashbash barwaaqaha nagu gaarsiiyo. 30 bilo lasoo soomanaa.
Maasha Allah.
Ilaahay soonka salaada ha naga aqbalo.
Haye, amiin.
Marka aad baan idin salaamayaa TV-ga dhammaan, soo dhawaada aan leeyahay.
Salaanta maanta yaa salaami rabtaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa xaggan horta marka waa Ilaah u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan salaamayaa familkeyga, hooyada ugu horeysa, aabahay, dhammaan.
Hooyo magaceed, aabo magaciis?
Hooyada waxaa la Nisa Cabdisalaan Samatar.
Haye.
Aabahay Axmed Bakar Yuusuf.
Maasha Allah.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aab iyo hooyo ciid mubaarak.
Haye.
Hooyadii xaggeeda joogtaa, laakiin aab waa Soomaaliya jiraa.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin familkeyga, asxaabteydii, dhallinyarteydii, kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Farxad iigu ciida dhammaantiin.
Amiin, amiin.
Aamiin.
Haye, shukran walaal.
Insha Allah, mahadsantihiin.
Haye, Eid Mubarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Haye.
Leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa le ciid wanaagsan. Halkan waxaa fariin ugu diraa waalidkey iyo dhammaan asxaabteeda, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Shukran sana.
Haya, wewe unaitwa nani?
Ramadhan.
Ramadhan nani? Idu. Salamu zako za Idi unataka kumtumania nani leo? Anti yako. Anti yako anaitwa nani? Aulia. Aulia na nani mwingine? Anko. Anko anaitwa nani? Abdirahman. Ungependa kuambia nini Waislamu?
Islam ni dini nzuri sana.
Dini nzuri. Na bali na hiyo, leo ni Eid, ungependa kuambia nini?
Wafurahie.
Wafurahie, ehe.
Washerehekee.
Washerekee kabisa, ehe. Kutabasamu tu hapa. Mashallah, shukran sana.
Idi al-Fitri. Hapa tuko na wengi ambao wanazidi kumiminika kusalimia.
Kwa kutuwezesha leo sisi kusali sala ya Idi mzuri. Ramadhani tumemaliza mzuri. Hiyo yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na salimia marafiki zangu Bishar Mohamed, na nyumbani nilikotoka, nimetoka mbali sana pande ya Marsabit, na wasalimie wote, na wasalimie pia Nasibo Dabalen, mama yake, na ndugu yangu kina Yarapo, wote nawasalimia, naambia
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Mashaallah.
Shukran.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusufu. Ya kwanza nataka kumshukuru Allah tabaraka wa taala ametukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo sikukuu ya Eid al-Fitr. Ya kwanza nasalimia Waislamu wote kwa ulimwengu. Naambia taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Ya pili nawasalimia Wakenya ambao wananisikia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe Idi inayokuja kwa salama na amani.
Shukrani sana.
Nasalimia nyumbani hapa Nairobi na huko North Eastern.
Shukran sana ndugu yangu. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Iqra FM. Ntoolako salaamu ey'okulamusa okubuuzaako mukazi wange gwe bayita Amina Naigaga, ava e Uganda, nange nga ndi Munnayuganda. Ntumirako ab'e Uganda bonna abatosobodde okutuuka ku lunaku luno olwa Idi. Idi Mubaraka. Era mbatumira bonna baganda bange, ne ntumirako maama wange Alaisa Nanangwe ng'asinziira wano e Kenya, Nairobi. Kale bonna mbatumira salaamu, babeere mu Idi ennungi. Ne ntumirako n'abooluganda bonna n'ab'emikwano bonna nga mbatumira nga nsinziira wano e Nairobi. Mbalamusizza mwenna, mubeere bulungi. Idi Mubaraka. Wazira Kalala.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Majina naitwa Binti Hamisi. Nawasalimia wote walioko nyumbani. Nawaombeeni Eid Mubarak.
Mashallah. Asante sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Naitwa Husna Eid. Nasalimia wote wale
Wanakusikia kwa redio. Asante.
Salimia nani?
Sema salamu alaikum, naitwa Salma.
Aha. Salma.
Salamu alaikum, naitwa Salma.
Ungependa kusalimia nani?
Dad.
Ako wapi? South C. Na nani mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Abdul Hamid Suleiman, na alhamdulillah tumeweza kuiona tena sikukuu ya Eid-ul-Fitri ya mwaka huu, mwaka wa Kiarabu 1445 na mwaka wa 2024. Kwanza kabisa ningependa kutuma salamu, salamu ninazo nyingi. Ningependa kutumia salamu nyanyangu wa Riruta na pia shangazi na bashangazi wangu Mwanaisha na Yasin wakiwa maeneo ya Riruta na familia yao nzima. Ningependa pia kutuma salamu kwa rafiki yangu wa dhati Samir Hassan na familia yao wakiwa maeneo ya Dandora. Na pia kwa sababu Idi ya leo ni Idi ambayo kwamba tumeweza kuswali kwa dunia nzima. Kwa hivyo ningependa kutuma salamu pia kwa Halinishi Yusuf akiwa maeneo ya London na watu wote ambao tunajuana nao katika nchi za nje. Na ningependa tu kuwahimiza Waislamu wote wa Kenya na dunia nzima tuweze kuzidisha ibada, tuweze kuzidisha dua, tuweze kuwakumbuka watu wa Gaza. Na pia siku hii ya Eid al-Fitri, jinsi ilivyosema katika hadithi zilizothibitishwa ni kwamba tusitende maasi wakati huu wa Eid. Manake siku ya Eid ni siku ya kufurahika, ni siku ambayo kwamba inatakiwa tuendelee kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuendelee kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana leo nimefurahika kujiunga na IQRA FM 95.0, stesheni iliyo tofauti. Na ni hayo tu kwa sasa, endelea kuungana na sisi hadi mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.